Katika maisha yetu ambayo tunaishi, watu wengi sana huwa wanaota ndoto, na pia watu wengi sana huwa wanapuuza ndoto kwa sababu hawazijui faida za ndoto. Lakini siku watakapokuja kuzijua faida za ndoto, hawatapuuzia tena ndoto na watakuwa makini sana kuzifuatilia ndoto. Leo hii nataka tujifunze kuhusu faida za ndoto katika maisha yako. Faida ya kwanza ni kukupa taarifa ya mambo yaliyopita. Kwa hiyo kumbuka kuwa kuna wakati mwingine unaweza kuwa unaishi maisha ya shida, maisha ya tabu, maisha ya huzuni, lakini hayo maisha ya shida na tabu, kuna jambo ambalo limesababisha uwe unaishi hayo maisha ya tabu, uwe unaishi hayo maisha ya huzuni. Sasa ndoto inakupa hizo taarifa ili uweze kurekebisha na kutoka katika hiyo shida ambayo unaipitia. Pia faida ya pili ni kukupa taarifa za mambo yaliyopo na yanayoendelea usiyoyajua. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako kuna mambo mengine ambayo yanaendelea huyajui, kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea huvijui. Sasa ndoto inafanya kazi ya kukuonyesha mambo ambayo yanaendelea katika maisha yako, mambo ambayo yanaendelea katika maisha ya watu wengine, mambo ambayo yanaendelea katika familia yako, mambo ambayo yanaendelea katika kazini kwako. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzifuatilia ndoto, maana ni za muhimu sana na ni za msingi sana. Kazi ya tatu ni kukupa taarifa ya mambo yajayo. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja, kuna mambo mengi sana ambayo unayaona, kuna mambo mengi sana ambayo yatatokea mbele yako. Lakini sasa unapokuwa unaota ndoto, basi ndoto inakupa hizo taarifa za mambo yanayokuja. Yamkini ni mambo mazuri ili ujiandae, na yamkini ni mambo mabaya ili ujue ni kwa namna gani unaweza kukwepa. Na faida ya nne ni kukupa taarifa za kukuepusha dhidi ya maadui zako. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako kuna maadui wengi sana ambao hawapendi kuona unafanikiwa, ambao hawapendi kuona unapiga hatua. Sasa kazi ya ndoto inakupa taarifa ili uweze kuwakwepa au maadui zako ambao wanakufuatilia katika maisha yako. Naomba kwa leo niishie hapo, niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.